Kufuatia kushindwa kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Feisal Salum mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF dhidi ya klabu yake ya Yanga akiomba kuvunja mkataba na klabu hiyo, hatimaye mchezaji Feisal ametoka mbele na kuwaomba Watanzania wamchangie ili apate fedha za kukata rufaa ya kesi hiyo kwenye mahakama ya juu ya kimichezo CAS. Kupitia mitandao yake ya kijamii, Feisal amesema anahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na mpenda maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima na haki zao, ambapo achangiwe ili aweze kupata fedha ya kulipia gharama za kufungua shauri hilo apate haki yake ya kuvunja mkataba. Na kama unakumbuka Master Farahani pamoja na haya Njenge, mmoja kati ya wasimamizi wake aliwahi kuja hapa ofisini kwenye kipindi akasema zinahitajika milioni 56 hivi kwa ajili ya kuweza kwenda CAS.
Yes,
Na kwenye social media zake ameweka maelekezo ya namna ambavyo kila atakayeguswa amchangie ili aweze kupata fedha milioni 56
milioni 56, milioni 56 ili aweze kwenda CAS. Lakini kupanga ni kuchagua. Kama anaona hiyo itakuwa njia ambayo pengine ataipata hiyo haki anayoitafuta, well and good, aende. Na wengine wanasema kwa nini alichelewa kwenda huko kama lakini kwenda CAS lazima ufuate process mpaka ufikie kwenda huko. Kwa hiyo kama anakwenda si okay, lakini kuna watu wengi wanajiuliza maswali. Kuna kama wawili hivyo wameniuliza maswali kupitia Instagram account yangu Master Tindo, Master Tindo wameni DM.
Instagram yako inaitwaje? Instagram yako Master Tindo.
Yes, wameni DM kwamba huyu mtu anasema tumchangie, mbona wakati wa kuvunja mkataba alitoa cash, ile hela silirudishwa, kwa nini asichukue kidogo kati ya hiyo akaenda nayo kasi?
Nikaenda nayo kasi.
Nikasema mimi ndo nimemjibu hapo, kupanga ni kuchagua. Kama mwenyewe mwana hiyo ndio njia sahihi. Swala hili
Labda ilikuwa matumizi kipindi ambacho labda hayuko uwanjani.
yes of course. Kwa hiyo kama una nia ya kuchanga uchangie, kama huna nia ya kuchanga potezea. Lakini yote kwa yote yeye ametoka hadharani amesema anataka apate kiasi hicho cha pesa aende kasi.
Lakini mimi sina shaka na ambacho Fei amekiamua.
Yes of course.
Shaka yangu mimi ni moja tu, kusema kwamba unatetea maslahi ya wengine. Sio sawa. Kama kuna watu ambao hawatendewi haki, mikataba iko wazi. Si umeelewa vizuri? Yaani hoja ya kwamba hii ni kwa ajili ya wazawa, mimi kwangu huwa haina nguvu, haina mashiko. Kwa sababu unaposaini mkataba ni wewe master.
na sio wazao.
Umeelewa vizuri? Na sio issue ya wazawa, ni wewe umesaini mkataba kwa vifungu ambavyo mmekubaliana. Kama kuna mzawa ambaye mkataba wake ni kandamizi na hakusaini yeye, hakukubaliana, maanake huyo mtu alishikiwa labda bunduki, huyo mtu labda alishinikizwa kusaini. Lakini kama hakuna iko kitu, maanake ni kwamba kila mtu ambaye yuko ligi kuu na anacheza ni mkataba ambao aliusaini akiwa na akili zake timamu.
Timamu
Kwa hiyo isitengenezwe kama ni swala la wazawa, ni swala la Fei yeye akihitaji kuchangiwa ili aende wapi? Aende kasi. Kwa hiyo nimesoma ile vizuri sana.
andiko lake
Ni andiko zuri, halina shida. Shida pekee niliyoiona ni kujaribu kuwahusisha na wachezaji wengine. Yaani kama vile kuna wachezaji ambao hawatendewi haki, ama kuna wachezaji labda wazawa hawatendewi haki. Lakini hii ni vitu ni contractual kwamba unalipwa kwa kile ambacho mmekubaliana. Sio, umeelewa vizuri? Mfano leo hii manager hapa niseme master analipwa milioni 10, mimi nalipwa 500,000. Kwa nini mimi napewa 500,000? Ni makubaliano. Lakini tuje kwenye hoja ya msingi kuhusiana na yeye kwenda kasi. Fei ameomba kuchangiwa.
ameomba ya
Ameomba kuchangiwa. Haijalishi kwamba alikuwa na zile milioni 100. Haijalishi kwamba amekataa mishahara ya miezi minne ya milioni 4 4 ambazo Yanga alisema vimboresha alikuwa achukua milioni 4, ambapo miezi minne ni milioni 16. Haijalishi. Mwisho wa siku yeye anahitaji watu wafanyaje? Wamchangie. Wamchangie ili aende kupatikana, ili haki ipatikane. Ambayo haki hiyo huenda ikawa ni kwamba atalazimika tu kulipa fine. Kwa hiyo anachangiwa Fei ili ikapatikane haki ambayo anapaswa kulipa Fine, huenda ama ikawa tofauti. Kwa hiyo mimi hapa binafsi naona ni sahihi, ni haki ya mtu kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi ya michezo. Manake ingekuwa ni ile angeenda FIFA kupitia Dispute Resolution Chamber DRC, ambapo pale mara nyingi ni foreigner akiwa kwa mfano mchezaji labda raia wa Morocco au wa Congo ndani ya Tanzania ambaye angekuwa na dispute na Yanga, manake FIFA unaenda kwenye DRC Dispute Resolution Chamber na haki pale inaweza ikapatikana.
Sawa.
Lakini kwa hiyo FA at the matter of point ilikuwa ni sahihi kwenda CAS kwa yeye sasa, kwa sababu anaamini ni sehemu yenye usuluhishi. Na kwa faida ya msikilizaji ni kwamba maamuzi yanayotolewa na CAS, unajua CAS kwenye maamuzi FIFA ziko chini, UEFA sijui CAF ziko chini ya ile mahakama, kwa sababu ni mahakama ambayo ipo kisheria, mahakama ambayo sijui Formula 1, sijui mbio za magari, sijui nini, michezo yote ambayo iko chini ya International Federation of Athletic Board, wote wako chini ya ile mahakama. Kwa hiyo ni sehemu sahihi alipoenda na ni sehemu ambapo sasa itatoa majibu ya mwisho kuhusiana na Fei. Kitu pekee naona ingekuwa ni issue ya FIFA Dispute Resolution Chamber, maana yake kule angepata nafasi ya kucheza, kwa sababu FIFA wana kile kipengele cha kulinda kipaji cha mchezaji, angepata nafasi, lakini kwenye mahakama hakuna hilo swala.
Kipaji.
Kwa hiyo itasikilizwa kesi kama ni miezi 3, miezi 4, miezi 6 mpaka majibu yaweze.
Hajaenda ila anataka kwenda.
Ndio, si ndo nasema master.
Anataka kwenda yeye.
Kwani ukishamchangia si ndo anaenda?
Yes, kwa sababu yes, of course mpaka zitimie au zifikie hiyo lengo.
Wewe bado hujachanga
Hapana, mimi sijachanga kwa sababu sijachanga, kwa kifupi sijachanga.
na ufikiri kuchanga wewe.
Hilo sio nataka ujue kiundani wangu, mimi sijachanga. Simama na hapo hapo.
Awali umechanga?
Sijachanga.
Mimi nimechanga jamani.
Au umechanga?
Nimechangia kiasi, hela yangu sio nyingi kiukweli. Nimechangia.
Na yeye aliomba la nini? Aliomba mchango.
Mimi kiukweli nimechangia 2000 na sio mnafiki.
Inatosha, inatosha.
Mimi nimetoa 2000.
Ni mchango huo pia.
Njenge umetoa shilingi ngapi kaka?
Na mwisho wa siku sio dhambi kwa yule ambaye anamuunga mkono kwenye hiki anachokifanya
Sio kumuunga mkono, ni kumchangia.
no, yani nasema ndio sio dhambi kuunga mkono kwa kumchangia, ndio tafsiri ninayosema.
Lakini pia sio dhambi kama hujachangia, kama hujachangia.
Lakini pia sio dhambi kama pia wewe ukasema mimi siungi mkono
Hutamchangia.
Au basi uko na yule mwanao alisema mbona zile 100 zile?
anachokifanya. Kwa hiyo upande wote ambao unachagua wewe uko sahihi kwa mujibu wa mtazamo wako.
Hela zinamtosha mtu, hazimtoshi mtu.
Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Hela hazimtoshi mtu.
Au wewe uko na yule jamaa alisema na zile milioni 100.
Kuna mtu amesema
Alimwambia mbona hiyo fea na milioni 100 hizo si akate hapo?
Sasa nirudishiwe na Yanga akate hapo 56 aende.
lakini hisia zangu zinaniambia kwamba inawezekana ni kuonyesha tu kwamba tumeomba Watanzania wamemchangia kashi ama washirikisha.
Hela anayo. Kwamba hela anayo, lakini anakuonyesha katushirikisha.
Au mtego.
Hapana, mimi
Hisia zangu zinaniambia hivyo.
Mimi kiukweli mimi nimetoa 2000. Nilipoona tangazo
tunachotakiwa Priska, tunachotakiwa kuamini ni kile ambacho yeye amekisema. Yaani kwa sababu kwani kwenye maelekezo yake ya kuomba mchango yeye ameeleza kwamba anacho au hana.
kwamba ana maelezo sio maelekezo.
Kwenye maelezo ambayo ameandika.
Tuelekeze sisi.
Hapana.
Kwa kifupi, yani kwa mtu aliye nje ya KA na wale ambao wanamsimamia, anachotakiwa kuelewa ni kile ambacho kimeandikwa pale.
Ni kutoa hela au utoe?
Kama unaweza kutoa basi toa, kama huwezi basi wewe usitoe.
Sio utoe ushauri.
Na haya ya kwamba eti anacho, anayo au hana, inawezekana akawa nayo lakini sio ya kazi hiyo. Anayo kwa ajili ya kazi nyingine.
Na mimi sababu kubwa ya kutoa 2000 Priska, mimi Fei ni mchezaji ambaye namkubali sana. Nyuma ya chama mimi Fei mchezaji ambaye napenda uchezaji wake. Kwa hiyo mimi 2000 yangu nikasema acha tu nitoe kwa kiungo, lakini Njenge ameiweka vizuri sana. Unajua Njenge unajua wewe.
Sasa mbona unampiga sana kama unaona nini?
No, mimi siridhishwi.
Katika maandiko unaona unampiga sana. Alafu huku unamkubali.
Yaani mimi ni ndio maana hata pale nimeandika kwa mchezaji ambaye mimi namkubali. Nyuma ya chama mimi hiyo nimedeclare interest, lakini